Halo? Nyinyi watu ya Chesikaki mmesikia ile nimesikia ama mimi ninaota? Nyinyi mumeelewa ile imesemekana hapa? Mumeelewa? Wacha kwanza niulize wale tunafanya nao kazi wasimame tu wapunge mkono, mawaziri wangu. Just wave. Wako pale na chief officers, asante sana, wawili wanatoka mlima huu. In fact many, wengi wengi, lakini because of rain nitaongea kwa niaba yenu. Nataka niwaulize watu ya Chesikaki. Mtu akisimama kusema Weta tawe, huyo mtu kichwa chake ni mzuri? Hii vitu mngepata hapa leo? Unajua nyani akipanda kwenye miti ndio utajua kama ni mwanaume ama mwanamke. Hey. Hii mnafikiria? Na ukiona swara mzee kwa kijiji ujue imehepa mishale, mawe na vitu mingi. Kwa hivyo ukiona Mheshimiwa Wetangula hapa, usifikirie ati utakuja tu na kutoa yeye hivyo. Sio vile unafikiria. Please, nataka niulize viongozi tupeane heshima. If Wetangula was not the Speaker of the National Assembly, this would not have happened. And this is going to transform this place forever. Hii itaishi milele na milele. The good news is hata tunajengewa ECD classrooms pia, na next week pia mtaanza kupata uji kwa watoto wetu. Wale porridge kwa watoto watakuwa wanakunywa uji hapa. Imeanza inakuja, lori ilichelewa lakini inakuja hapa. Ili wanakaa kwa shule mzuri, wanakunywa uji. We are going to increase the numbers. Learning materials na vitu zingine tayari tumeleta. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru Foundation, M-Pesa Foundation, na wamefanya projects 8 tayari katika kaunti hii, na hii ndio ya kwanza kuja katika Mlima Elgon. So wacha tushikane viongozi, tufanye kazi kwa pamoja. Mambo ya ukabila tuachie mbali. Vile wamesema Mheshimiwa Wetangula had the choice kuipeleka Mkhwea, lakini ameleta hapa Toloso. Na mimi hata wakati nilikuja kuwa governor wenu wa kwanza, and I'll forever be grateful to you people, kwa sababu hii ndio ilikuwa ngome yangu. Nilisema kumaliza ukabila lazima deputy wangu atoke Mlima Elgon. Wakati nilienda ikateremka, wakati nimerudi nimerudisha huku. Mheshimiwa Didmus na wengine mnatafuta siri iko hapa. Ukitaka kufaulu you start with a winning block hapa Mlima Elgon. Lakini usipocheza karata yako vizuri utaronga chini. Lakini vile najua unacheza mambo itakuwa sawa sawa. Kwa sababu sitaki kwenda mambo mengi, tuko na mgeni wa heshima ambaye tunataka aje azungumze na sisi. Mheshimiwa Speaker, continue the way you are doing. Na ukiwa kwa nafasi, use that position to influence change where you come from. That is exactly what you are doing. That is change. Hata ukiwa speaker wa Kenya mzima, lakini unajua kwamba unatoka Bungoma. Mount Elgon is part of Bungoma. We can only say thank you and may God bless you abundantly. Kwa hivyo tumkaribishe Mheshimiwa Speaker aje azungumze na sisi.
Rose Cheboi. From Kenya to Tumbo.
Hapa imetransformiwa kabisa. Nani nilisahau? Ngoja kidogo. Basi nilisahau kabla speaker akuje kuongea, mimi pia nachangia ile kikapu ya nyinyi kufurahia tukienda na shilingi 100,000. 100,000.